Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali pamoja na madarasa yetu mbalimbali tunayoyatoa kwa lengo la kukusaidia juu ya mitihani na matatizo mbalimbali unayoyapitia. Leo ndugu yangu mpenzi unayefuatilia darasa zetu, tumekuletea mzizi wa mti wa mzembelezua. Katika mapori makubwa unapatikana mti unaoitwa mzembelezua. Ingawaje huu mti ni aghlabu kidogo kupata, ni katika miti ambayo huwa haipatikani sana, lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ametujalia, nimefanya jitihada zangu zote kuweza kupata mzizi wa mzembelezua. Kwa nini nimeutafuta mzizi wa mzembelezua? Kwa sababu mimi ni shahidi wa kwanza wa maajabu yanayotendwa na huu mzizi wa mti wa mzembelezua. Kwa wale ndugu zangu ambao mnateseka na maradhi ya tumbo, kwa maana nakusudia wale ambao mnaoteseka na vidonda vya tumbo, una vidonda vya tumbo vinakutesa kwa kiasi kikubwa sana, una matatizo mengine ya gesi tumboni, una matatizo ya kuzidi kwa asidi. Na haya maradhi ninayazungumza kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimeshayafanyia utafiti, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao miaka ya nyuma nimeteseka kidogo na haya maradhi, lakini namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, mti huu Allah alinipa taufiki ukawa ni sehemu ya suluhisho la matatizo ambayo nilikuwa nayo, vidonda vya tumbo vilivyokuwa vikali. Na huu mti ndugu yangu, hata yule ambaye vidonda vyake vya tumbo imefika hatua anatapika mpaka damu, kuna kipindi ukikaa unahisi kama kuna harufu ya damu inakuwa inapanda. Huu mti ni kiboko. Huo unakatwa kipande kidogo, kishakatwa kipande kidogo, kinachemshwa, kikishachemshwa yale maji yake unakunywa. Huu mti unasaidia kwanza kutengeneza ile kuta ya tumbo, kutengeneza ule uteute ambao unatakiwa uwe tumboni, uteute ambao unaizuia ile asidi kuchoma na kuunguza katika baadhi ya majeraha yanayopatikana tumboni. Lakini pia mti huu unaweza kukusaidia ndugu yangu mpenzi, kokote pale ulipo. Unaweza kukusaidia kula, kukusaidia kwa idhini ya Mungu kuweza kula hata vyakula vile ambavyo ulikuwa unashindwa kuvila. Baadhi ya watu maharage hali, kuna baadhi ya watu chakula chenye mafuta hali, na baadhi ya watu chakula ikiwa na sukari kiungulia kinakuwa kikali, na baadhi ya vyakula vingine akila anapata shida na anapata mtihani. Hata sisi tumetokea huko. Mimi binafsi ni miongoni mwa wahanga wa maradhi hayo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu nilipokutana na huu mzizi wa mti wa mzembelezua, masha Allahu Taala, kwa kweli ulitusaidia na tunamshukuru Allah. Baada ya kuwa tumeupata huu mti, tukasema tusinufaike peke yetu, tunufaike sote ndugu yangu. Adalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la kheri ni sawa na mwenye kulitenda. Kwa ndugu yangu, kama una matatizo ya tumbo, hususan vidonda vya tumbo, unateseka na gesi kujaa, asidi na kusumbua, inapanda, hata kama lile umio lako esophagus hapa imeshaharibika, huu mti masha Allahu taala unarekebisha kwanza, unapelekea kukaza hii misuli ya esophagus hapa ambayo ndiyo ikishakuwa umeathirika kwa kiasi kikubwa na asidi, huwa ile asidi inapanda kuja kuunguza kooni. Ni mitihani ambayo kwa sasa kwa kweli imeandama watu wengi, lakini mzizi huu wa mti wa mzembelezua, mashaallah, Mwenyezi Mungu ndani yake ameweka maajabu makubwa. Kwa ndugu yangu, kama unateseka katika haya maradhi niliyoyataja, hususan maradhi ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, basi ndugu yangu usikupite huu mzizi wa mzembelezua. Na naweza nikasema kwa kibaya zaidi, kipande tulichofanikiwa kukipata ni hichi ambacho natamani hapa nitakigawa vipande kadhaa kwa wale ambao watakuwa wako tayari kukipata, basi inshallah unaweza ukawasiliana na mimi nikakupatia inshallah na ukaweza kutumia, kisha utaona maajabu yake. Yani hii haitulizi, bali hii inaponesha, inakuponesha maradhi yote ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Najua unateseka sana, hata sisi tumepitia huko, tumeteseka kwa kiasi kikubwa. Kuna baadhi ya vyakula tulikuwa hatuli, ukilala usiku subhanallah, unahisi kama kuna vitu vichungu vinapanda, na muda mpaka sauti inapotea, unahisi vidonda hapa, vidonda vinapanda mpaka ulimini. Yote ile nini? Ni asidi. Tumboni ndo usiseme, kama vile kuna mtu amekoka jiko la gesi linawaka katika tumbo yako. Lakini huu mti ndugu yangu ni katika mti wenye maajabu makubwa. Mzembelezua unafanya kazi nyingi huu mti. Mzembelezua ndugu yangu, ukisagwa unga wake, yani unga wa mzembelezua, subhanallah, ni hatari katika kubatilisha aina mbalimbali za uchawi, hasa sihiru tafriq, uchawi wa kufarakanisha.
Sawa eh? Wataalam na wabobezi watafiti wa mizizi ya pori watunasema huu mti wa mzembelezua unatibu zaidi ya maradhi 180. Huu mti wa mzembelezua, hata kama unajihisi wewe una matatizo katika mwili, ukinywa juisi ya mzizi huu wa mti wa mzembelezua unakusaidia katika kujiwekea kinga mwili ambazo zinapambana na maradhi mbalimbali kama vile maradhi ya kuambukiza na hata maradhi ya kurithi pia vile vile. Kuna watu huwa wanapata maradhi ya kurithi, mfano sukari. Ipo sukari ya kurithiwa, mtu anarithi sukari kutoka kwa baba au kutoka kwa mama, lakini ukinywa hii, masha Allahu taala, mzembelezua huu una uwezo ukinywa hata kuvunja zile uchawi za maagano. Hii inatibu mpaka sihiri, uchawi. Mti wa mzembelezua unatibu mpaka uchawi. Kwa wale ndugu zangu ambao mnahisi mna vitu vinawatembea mwilini, hii inatibu mpaka uchawi. Wale ambao mliwahi kutumia mafuta ya mzembelezua, sina shaka mnajua nguvu za mti huu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo Allah ametuafikisha kupata hichi kipande cha mzizi cha mti wa mzembelezua, lakini hasa ningependa mimi niwasaidie ndugu zangu wanaoteseka na vidonda vya tumbo, kwa sababu mimi mwenyewe ni shuhuda wa kwanza kabisa wa huu mzizi wa mti wa mzembelezua. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao mtakuwa ni wahanga wa hili tatizo, basi insha Allah Taala mtakapotumia hii, Mwenyezi Mungu akawaponye kabisa, sio kutuliza, Allah awaponye kabisa maradhi ya vidonda vya tumbo, maradhi yote ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, gesi na vitu vingine, ili muendelee na maisha yenu mengine kama kawaida. Sasa ikiwa unahitaji huu, basi insha Allah Taala naomba tuwasiliane, namba zetu ni hizo. Ofisi yetu inapatikana Kigamboni, sehemu panapoitwa Mwembe Mtengu, karibu kabisa na Tuangoma. Ukifika Mwembe Mtengu tukawasiliana, insha Allah utakuwa umefika ofisini kwetu. Usisahau pia kuwa tunafanya visomo mbalimbali, dua mbalimbali za kuvunja uadui, dua za kurejesha uadui, dua za kuondosha sihiri, dua za kufukuza majini, dua za kuondosha hasadi na dua zingine mbalimbali na mahitaji mengine mbalimbali ya mwanadamu. Kwa hiyo insha Allah taala ukiwa unahitaji mawasiliano yetu, insha Allah ni hayo ambayo unayaona yako chini ya hii video, tunaweza tukawasiliana na kukumbusha tu kuwa kipande tuliokuwa nacho ni hichi, na hapa ninatarajia nitoe vipande kadhaa vitakavyowasaidia watu. Kwa hiyo sina dawa nyingi ndugu yangu, dawa nilikuwa nayo ni hii chache. Kwa wale ambao watakuwa ni wa kwanza kuwahi wakapata, basi insha Allah taala itakuwa ni bahati kwao. Lakini hii si dawa ya mchezo mchezo, hii ni dawa kweli, na ukiitumia utaona maajabu ya mti huu wa mzembelezua. Shukran lakum, jazakumullahu khair. Salamu alaikum wal afwa minkum.